Can take me to a witch doctor.
Witch doctor?
Yeah, in Kitui.
What are you talking about?
Because I felt like your wife was coming in between my relationship with you.
How is that? I wasn't aware about that. We have been having such a wonderful relationship. Come on, Lisa, you're not serious.
I'm so sorry for this.
So what happened?
So, what the witch doctor, as he advised us, he told us he'll find a way he can tie your wife's womb so that she can never give you a son.
Yes. Oh, Are you serious?
Kwa huyo mganga,
Mhm.
siku ya kwanza niliyoenda, kwanza akaniambia huyu mzee lazima tumweke kwa chupa ndo tufunge mawazo yake, kila kitu, nikimwambia kitu hatakataa, nikimuitisha chochote hatakuwa anakataa.
Mm. Mhm. Mhm.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sasa tumeongea na mwenzangu, nimemwambia mi nimemsamea na nimesamea mtoto wake. Juu hata nikiangalia ni kama huyo mtoto hakuwa anaelewa chenye anafanya kulingana na umri wake. So mimi juu ni mtu wa Mungu na ninajua Mungu na umenidirect kwa njia ya Mungu, nimewasamea.
Mm.
Isipokuwa itanichukua muda sana kusahau.
Unajua nyinyi ni wazazi na nyinyi wote hakuna mwenye ambaye angetakia mtoto wake mabaya.
Mm. Ni ukweli.
Na nafikiri pia hilo ni changamoto nzuri kama mmepata ufahamu na mmeweka ile msamaha katikati.
Mm. Eh.
Lakini pia ni vizuri kwa sababu fimbo ya Musa inanionyesha hawa watu wako njiani wanakuja.
Mm.
Pia watakapofika tutauliza kutoka upande wao, wao wanaishi vipi?
Eh. Mm.
Haya maneno huyu binti anayoyafanya, anajua anafanya makosa ama anafanya makusudio?
Mhm.
Pia kutoka hapo hivi tutaweza kuelewa ni wapi pa kumalizia, ni wapi pa kuanzia, ni wapi pa kusamea, kwa sababu hatuwezi sema tu tumesamea tu hivyo.
Ni sawa. Eh.
Kusamea na nyoka imetoka kwa tumbo ya binadamu, Umesamea na mtu amepotelea kwingine na sasa amesahau pale pamoja.
We, hiyo hapana. Mm.
Kuna ile jambo ambayo tunasema kuwa oa lakini balance.
Mm.
Make sure huyu asikii uchungu
Mhm.
unapoishi huku, kesho make sure uko kwa huu nyingine, kwa huo utaratibu.
Mm.
Lakini tangu hawa watoke majuu, huyu hajaona mzee, ni jana ndiye alienda kumuona kwa yule.
Mm. Ehe.
Wewe unafikiri yeye kama mwanamke anafeel aje?
Najua ana feel vibaya.
Kuna huo uchungu.
Mm. Anako na uchungu naelewa.
Haya, pili, tukikuja tunapata kitu kama kile kinatoka kwa tumbo ya binadamu ambao huyu ni vigumu kuelewa kilipatikanaje kwa tumbo.
Mm. Hiyo ni uchungu sana. Eh, ni uchungu sana.
Tukikuja kwa upande wako, umestuka ukisema kuwa hujui kama huyu msichana ako katika hiyo hali.
Eh. Eh, nimestuka kwa sababu si venye ninamjua.
Sasa wacha wao waje, kwa sababu wamekaribia, tuwasikize, tuwaelewe.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Kutoka hapo tutapata mbinu ya kuleta msamaha ama mbinu ya kusikia, kwa sababu kusikiza ni kitu ya muhimu.
Mm. Mm.
Na ningeomba watakapofika, ni uchungu, lakini wacha tuwasikize, tuwasikize, tuwapatie time, watuambie vile ambavyo wanatarajia.
Yes. Sawa. Eh.
Hilo ndio kitu ya muhimu, kwa sababu siku zote yule mwenye amevaa kiatu ndiye anajua kinamfinya wapi.
Sawa. Ni ukweli.
Huyu ndiye anajua hiyo kiatu ni aina gani amevaa.
Ndio.
Kwa hivyo kutoka hapo hivi tutaweza kujua ni nini ya kufanya.
Sawa.
Kwa hivyo wewe umesema uko na watoto watatu,
Watatu.
Lakini natafuta mvulana.
Wote ni wasichana.
wote ni wasichana, so hakuna mvulana pale.
Mm. Mm.
Ndio sasa natafuta kijana, mvulana.
Ati?
Ma'am,
Ndio hawa
Kai.
unafanya nini hapa tena?
mnafanya nini huku tena?
Na kwani mnatoka wapi?
Mmejua aje huku? Guy.
Unafanya nini huku? Ma'am, uko saidia nani?
Lisa, unajua nimeshangaa.
Babake Joy,
Unajua nimeshangaa ile vitu naona.
Badala umind business yako mam, uko kila
yaani hivi ndio umeamua kabisa?
Unajua nimeshangaa.
pahali hadi unaketi na maadui zangu. Ni nini shida yako mam?
Imagine nimeshangaa Lisa, nimeshangaa sana kwa sababu Kai, unajua nimeitwa na mwenzangu kama mama mwenzangu.
Shwali, nini shida yako mam? Umefanya nini huku? Ati mwenzako
Nakuuliza, haya ndio maisha yenye umeamua
Yes, huyu ni
huyu amekuwa
kabisa?
mwenzangu.
mwenzako leo?
Ni mwenzangu, ni mama mwenzangu. Na ndio maana nimekuja.
Mbona huwezi kuwa side yangu na ukae nyumbani tu unafuatana fuatana na maadui zangu mkiongea nini?
Guy, Lisa unanifukuza. Unaniambia
Naweza kufukuza juu penye imefika. I can't trust you.
Lisa jamani, jamani Lisa unaenda mbali, unaenda mbali.
Huwezi kuwa unakaa chini na maadui zangu mam.
Kwa sababu huyu ni mwenzangu na ameniita kama mama.
Mwenzako, mwenzako huyu mam.
Huyu ni mwenzangu, lazima nimsikize.
Na mimi ni nani?
Wewe ni mtoto wangu. Lakini uko na makosa.
Unafaa kuwa side yangu mam.
Lisa, sikuwa najua kama unaweza fanya venye vitu hizo vitu umefanya.
Makosa.
Hata na regret mpaka kukuzaa.
Mama Keliza kwanza tulia. Babake Joy, nakuuliza haya ndio maisha yenye umeamua?
Ha?
Nimekueleza tena na tena. Mke wa kwanza, mke wangu wa pili. What's the problem? Niambie tu, what's the problem?
Mam.
Hai Lisa. Lisa, imagine huyu ni mzee.
Ushajua tangu tufike Kenya niko naye na
Yaani huwezi mind biashara yako.
Si huyu ni
Sikatai, sikatai.
wewe.
mzee, si huyu ni mzee Lisa.
Lakini kwa nini usibalance haya maisha?
Sasa utashinda hivyo, si ulishakubali na tulishaongelea hii
Hapana Lisa,
Jana tulishinda na wewe.
Mbona most of the time uko huko?
hizi vitu umefanya ni mbaya sana Lisa.
Ni wapi nilikosea?
Lisa, umefanya
Jana nilishinda na wewe, leo
unakaa chini na watu
vibaya sana.
nashinda na sweetheart.
kama
Sasa mambo iko namna gani?
Umefanya vibaya sana. Mimi sikujua kama unaweza fanya hizo uchafu.
Jana ulishinda na mimi wapi? Jana nilikupata wapi?
Ulikuja kuleta
ningerudia hizi mambo
Imagine
purukushani pale tukishinda na wewe.
tulishaongea.
umefanya uchafu Lisa.
Hiyo ilikuwa ni kushinda?
Uchafu.
Sasa uliamua kuleta
Uchafu gani?
Umekuwa na wewe kwanza wewe ni mbaya sana.
purukushani badala ya kutulia.
Ukitoka hapa tunarudi kwa hiyo nyumba unapenda.
Tulikuwa na kitanda kubwa huko, tungemalizia shughuli zetu huko bila wewe kuongea, lakini ulikataa.
Hadi na regret kukuzaa. Na regret kukuzaa. Mimi sikujua kama Lisa unaweza fanya hizo uchafu.
Na tunaendelea kukaa kwa hiyo nyumba.
Ukataa kuleta vita.
Ai hapana, mimi hata nitahama sasa.
Mimi nilitaka kuleta vita.
Ulileta vita vingi sana.
Ni sawa basi, kama hivyo ndio
Mashati, hata mimi unikosea
Nitahama sasa.
umeamua.
Si
heshima. Mimi
Usikuwa
umenishanifukuza?
naona mahali kunaenda mahali kuna amani.
unanipigia hizo masimu zako
Hapana.
Huyu ananipatia amani.
kuniomba kitu.
Sitaki hata vitu zako Lisa.
Utakuwa unamwomba yeye huyo mwenzako.
Sawa, haina shida, sitakuomba.
Kwa hivyo unatafuta penye kuna amani. Kwangu amani hakuna.
Wewe ni vita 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 vita.
Sasa mtaishi hivi na nyinyi?
Sasa nitakosaje kuleta vita wakati madharau ni haya mpaka yamefika hapa, eh? Jana tumekuwa ni
Hai Lisa jamani.
Madharau gani?
korofishana. Leo ndio hii mnakuja mna machi ni kama mko
Madharau.
Kila siku drama drama drama, kelele kelele kila saa.
harusi.
Hapana. Mimi natafuta amani.
Kelele kila saa.
Unajua amani ni muhimu sana. Huyu ananipa amani. Mbona wewe unaniletea?
Kwa hivyo huyu mwanamke wa kurudi kwa nyumba saa 5 anakupa amani, eh?
Mzee Marcus na ni binti ama bibi yake?
Lisa.
Karibu kiti.
Ah.
Sawa.
Kikao. Okay.
Mzee aketi katikati sababu ni wenu nyinyi wote.
Yes, Bwana Marcus.
Yes, Mr. Daktari.
Habari ya wewe?
Ah, shukrani. Niko sawa, niko sawa.
Yes. Liz, habari yako? Mzima? Najua mmekuwa surprised kupata mama yako pande hii. Mimi ndio nimemuita. Nimemuita kwa sababu yeye ni mzazi, na kwa huo utaratibu kuna mambo mazito ambapo nilikuwa nataka ayashuhudie. Na pia Marcus, mimi nimemuita mke wako hapa hivi kwa sababu kuna jambo ambalo nilikuwa naona ni vizuri lifanyike leo ili mambo yakuwe wazi. Baada ya jana kukunywa yale maji, nieleze kuna utofauti unaona?
No. Naona kama kuna tofauti kidogo lakini sielewi na but I'm okay. Naona kidogo tu. Nilikuwa natarajia nione nini?
Basi leo pia kuna kitu nitafanya, lakini baadaye nataka nisionyeshe Liz kuna mambo fulani pale. Kutoka hapo hivi nitafanya mazungumzo na wewe.
Yale amekuwa akifanya.
Nini hiyo?
Kwa
Yale mambo amefanya.
Tutaishi hivi sasa.
hivyo kwa huo utaratibu staki mkoropishane saa hii.
Imagine yale mambo amefanya Lisa.
Saa hii si wakati wa kupigana.
Ni mbaya sana.
Nataka wote tutulie ili tuongee kama watu ambao ni watu wazima wako na familia. Saa hii Liz, wewe si mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima, una mzee wako hapa hivi. Pia Mama Liz, wewe ni mtu mzima, mtoto wako ndio huyu, maisha inaendelea.
Ndio.
Lakini pia siku zote haki ya mtu lazima ifanyike. Haki ya Liz lazima haki yako iangaliwe, lazima haki ya Marcus iangaliwe, haki ya bibi ya Marcus mkubwa pia iangaliwe. From my side, from the bottom of my side, I'm not against your relationship with Mark.
But I am against one thing. Kuchukua mawazo ya mtu kuyateka. Mimi nikifuata haki ya fimbo ya Musa.
Hiyo ni mambo gani?
Sielewi.
We si understand.
Ngoja labda nisongee karibu.
I don't like this man.
Unajua?
I'm starting to have a problem.
I don't like him.
Sawa, I know you will never like me and I don't want you to like me because there is somebody whom I belong to. Yes.
This is getting a bit complicated.
Kwa huo utaratibu Mark, kwa huo utaratibu nataka niwaulize. Je, mambo Liz unayofanya mama yako anajua?
Mambo gani? Hakuna mambo nafanya.
Hakuna mambo unafanya. Sawa sawa. Bwana Marcus,
Na niko na haraka, ningetaka kwenda.
uko saa hii uko chini yangu, utasubiri tu. Kwa hivyo hakuna mambo ya haraka. Mimi ndio nitakuruhusu wakati ambao utaondoka hapa hivi. Bwana Marcus, kuna jambo ambalo nataka nikuonyeshe.
Kulingana na hiyo statement umesema tuko chini yako. What do you mean?
I mean, mimi ndio nimewaita tufanye mazungumzo.
So hatuna freedom tukiwa na wewe.
Freedom mtakuwa nayo wakati mnaondoka, lakini kwa saa hii mnaona mimi ndio naongea. Ndio nimesema kuwa kila mmoja vile mko hivi, kila mmoja ana haki yake, na mimi siingilii haki ya mtu. Mimi siwezi ingilia relationship yenu, sina hiyo authority.
Yeah, from the time I met you,
Hizi mambo ni mingi.
Yes.
Who is he exactly?
from the time I met you at the airport, you seem to be manipulative.
Yeah.
Kama unataka ku rule thoughts zetu.
Yeah.
Wewe unataka, huyu amesema ameteka mawazo yangu.
No. Yeah.
It seems like wewe pia katika the same time unataka kuteka mawazo ya huyu na ya hule na yangu. Hiyo ndio nia yako? Na ningelipenda kujua because katika elimu ambayo niko nayo, shughuli ambayo inaendelea, sielewi sasa.
Yeah, no.
Inaanza kuborder on something very dangerous.
At this point, we should go to a court of law. I don't understand who this man is.
Very beautiful. Very beautiful. You can use court of law, but eventually for the moment, I want us to
Na naweza kuuliza swali moja. Huyu ni nani? Ulimleta kwa nini?
talk one thing.
Huwezi elewa, lakini utakuja elewa.
The issue here, it's about your relationship with this gentleman.
No, I'm starting to have a real big problem.
That is the issue.
But we are adults, we are grown.
Of course, I know you guys, you are adult, and I'm not against it. Take my point.
Lisa, unajua hata
Cha
I'm not against your
hapa hufai
kuniongelesha,
nini.
Lisa, unajua hata hapa hufai hata kuongea kabisa.
usiniongeleshe.
Inafaa unyamaze tu.
So,
With all
Waamue venye watamua, lakini Lisa uko na
Liz,
Mama Lisa, with
makosa.
njoo kidogo.
all due respect, with all due respect, Lisa is an adult,
Kuja tu kidogo. Kuja tu kidogo. Na kuja, nataka
and she has her rights.
nikuulize kitu.
Na mahali amefika saizi huwezi mshurutisha la kufanya na kutofanya.
Ni kweli.
Unaona nini hapa chini?
Ni vile uelewe yenye Lizi amemfanyia.
Ni nyoka?
Na matabiko, si ndio?
Ndio maana unamtetea.
Namtetea kwa sababu ni mke wangu.
Unaweza jua kitu kama hii imetokana na wapi?
Ni mke wako, sikatai.
Yes, vile naweza kutetea wewe.
Hiyo ni choice yako.
Na, nimeuliza tu, si
Kwa hivyo kama mlikuwa na mpango wenu watu wawili, ni sawa.
unaweza jua imetokana na wapi?
Hapana.
Haujui?
Eh.
Sawa sawa. Bwana Marcus, please, njoo tu kidogo. Jue, ni vizuri sisi ni watu wazima na mimi nimetangulia kusema kuwa from my side you guys mnapendezana, siko against maisha yenu, but ni vizuri haki pia ifuate mkondo. Mweleze umesema ni nini? Your wife kuna kitu anataka anasema. Mweleze vile umenielezea.
Umeniuliza ni nini nikakwambia ni nyoka na matapiko.
Ehe. Unaweza jua kuhusu hii nyoka?
What is it? Is there a problem? Where is this coming from?
Promise.
How do you know anything about snakes?
Promise when I tell you you won't be angry.
What do you mean? Do you have any connection with snakes? Because me, I don't like snakes, you know.
I was advised by a friend.
What kind of friend?
My friend, my best friend.
Your best friend? What did they advise you? Can you tell me?
Yeah, she told me She can take me to a witch doctor.
Witch doctor?
Yeah, in Kitui.
What are you talking about?
Because I felt like your wife was coming in between my relationship with you.
How is that? I wasn't aware about that. We have been having such a wonderful relationship. Come on, Lisa, you're not serious.
I'm so sorry for this.
So what happened?
So, what the witch doctor, as he advised us, he told us he'll find a way he can tie your wife's womb so that she can never give you a son.
Yes. Oh. Are you serious? What? Ask me a question. Let me ask you a question.
Mama Liz, njoo.
A son, a daughter, what's the difference?
Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo kidogo.
You think of having a son will
But I thought when she gives you a son, you'll give her more special treatment.
Sijui kama unaelewa Kisungu, mtoto wako amesoma
Oh, Lisa,
Sielewi.
vizuri na anaongea Kisungu kizuri.
Lisa, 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 Lisa.
Wacha kulia. Ambia mama yako vile ambao umeeleza Mark
Oh, this is really
Lisa ulifanya nini?
kwa Kiswahili.
disappointing.
Lisa ulifanya nini?
Eleza mama yako vile umeeleza Mark.
Nilipelekwa na rafiki yangu Faith.
Guy!
Tunajua Faith.
Wapi huko?
Sikiza, ngoja, ngoja, ngoja mwanzo.
Eh.
Tulia. Nimekuita usikize, si wakati wa gai lio yeah, Listen, sikiza huyu msichana.
Eh. Ehe. Aya, ongea, ongea, ongea haraka, ongea. Ongea.
Mi ndio nimekuita, mambo ya haraka.
Haya.
Msikize huyu mtoto vile anataka kuambia.
Na mpole, usikasirike.
Sawa. Ulifanya aje Lisa?
Nilipelekwa na rafiki yangu Faith Kitui kwa mganga. Akaniambia ndo nikuwe na huyu mzee miaka nyingi, lazima tufunge bibi yake asimzalie.
Mm. Mm. Ka? Lisa. Oh.
What were you missing? What were you missing?
Eh.
Let us give this
Mbona
Oh, come on.
lady a time, please.
umekosa?
Marcus, just cool down.
This is not good.
No, cool down. You know, sometimes let us be realistic. You told me I'm trying to manipulate you guys, but the reality is now Lisa has got all the things we are looking here. Very nice. Msichana, endelea kuambia mami.
Niambie, niambie.
Unaongea na mama. Wewe ona ni kama sisi, mimi na Maka tuko.
Mm.
Ongea na your mom tu.
Ongea.
Ongea na yeye. Ona kama sisi hatuko, muelezee. Ehe.
Sasa huyo mganga akaniambia ndo huyu mzee anipende zaidi na asipende bibi yake, lazima tumfunge asiwahi mzalia mtoto mvulana.
Mm. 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 Jesus.
Hiyo sio mimi nimesema.
Si wewe umesema.
Yule mama anatafuta mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Hiyo imetoka kwa mdomo ya nani?
Ya Lisa. Jesus. Ehe. Endelea.
Nikampatia pesa, tukapeleka kuku na akaniambia kazi imemalizika.
Mungu wangu. Lisa.
Na hiyo kitu ilitumika wakati walienda wakafanya vile, kuna kitu alipewa akakuja akaweka kwa maji, Marcus akakunywa hayo maji.
Eh. Eh.
So hiyo nini ikakuwa transformed like that.
Jesus. Lisa, mtoto wangu. Yaani umefika mpaka huku.
So Marcus, are you with me now?
Umefika mpaka huku.
Are you trying to see what I'm seeing?
Babe, but I did that because I love you.
Si wakati wa kukasirikiana, nataka tu tuwe wawazi, tutulie, kwa sababu mimi nimetangulia kueleza kuwa mimi siwezi ingilia uhusiano wako na your wife.
Lisa.
What if this, whatever you're doing, affected me? What do you think would have happened to you?
It could not have affected you.
How do you know?
He promised us.
How do you trust those shenanigans? Huh? Those dark,
Lisa umefanya
I'm so sorry.
dark, black magic people.
makosa.
I'm so sorry, babe.
Lisa, you're not serious. I'm so disappointed. This is too bad, man.
Kwa hivyo sisi tukiwa hivi wote tumekubaliana hii imetokana na Liz.
Mm.
Are we on the same page?
Mm. Kabisa.
Haya, naomba turudi tukae tuzungumze.
Hey, Lisa.
It's okay. Hapo ndio maisha imetufikisha. As human being, hapo ndio maisha imetufikisha.
Oh, goodness me. Goodness me. Lisa, Lisa, Lisa. Didn't expect this of you. University student?
No, si wakati wa kuanza ku nini hiyo, nitawawachia time mtaongea, but Liz, najua kuna mengi ambao yamefanyika.
Oh.
Nataka tu kuwe wazi, speak it, be free. Ninaweza kukusaidia.
Si ati naweza, nitakusaidia kuwa tu open yale mambo yote ambayo umefanyia huyu mzee, kwa sababu najua hata ile jana kukuja pale nyumbani ulikuwa umeenda kufanya transfer ya pesa kadhaa, lakini huyu mawazo yake sio yake, we umeteka mawazo yake. How do you work? Si kwa ubaya.
Ni kwa huyo mganga, siku ya kwanza nilioenda, kwanza akaniambia huyu mzee lazima tumweke kwa chupa ndo tufunge mawazo yake, kila kitu, nikimwambia kitu hatakataa, nikimuitisha chochote hatakuwa anakataa.
Mama mzazi, unasikia?
Nasikia.
Umesikia vile msichana wako ameongea?
Nasikia, hata nashangaa sana haki. Kwa sababu mimi sikuwa natarajia hivyo kama mtoto wangu anaweza fanya vitu kama hizo. Lisa, sikuwa najua kama unaweza fanya. Mpaka mwenzako, yani hata sijui niseme nini. Yani Rosie mpaka anaishi na tumbo, na kwa tumbo nyoka.
Pole ma'am.
Unajua, wacha niwaambie. Kuna kitu ambayo inaitwa influence. Wakati hawa watu wakiwa pamoja, kuna yale mawazo ambao wanashare. Na umesikia advice ametoa kwa rafiki yake ambaye ni Faith.
Kwa rafiki yake. Yes.
Si mawazo mabaya, kwa sababu hayo mawazo yamefanya kazi.
Hebu niulize swali.
Yes.
Ndio upate haya mawaidha, mlikuwa mnazungumza nini juu yako na mimi na huyu rafiki yako?
Very wonderful question.
Sababu ilikuwa lazima kuwe na chanzo mahali mlianzia. Ulikuwa unamwambia nini?
Nilikuwa na si anakujua, nilikuwa
Na mimi mara nyingi nakuja toka ng'ambo, tunafanya mambo pamoja, hakuna
Oh, anamjua.
nimemwambia kukuhusu. Ndo akaniambia ndo usiwahi niacha, lazima anipeleke huko.
Nilikuwa nimeonyesha dalili ya kuacha.
Hapana.
Na zile vitu ambao tulitoa kwa nyumba ya huyu, zile vitu ulielezewa pia vipi? Kwa sababu kulikuwa na shilingi imefungwa na manyoya tatu, kulikuwa na kachupa sijui ni ya Cutex ama nini, chupa ambayo imewekwa damu ndani, alafu ikafungwa ikawekwa kwa mlango,
Na shilingi pia zikawekwa kwa mfuko.
na shilingi pia zimefungwa zikawekwa kwa kitu ambayo inakaa ni kama kanini. Hizo vitu zote uliambiwa aje? Lasa tu hakuna maya, hakuna.
Mimi nilimpatia tu pesa, akaniambia kuna vitu anafaa kwenda kuweka.
O, yeye ndiye aliweka, wewe hujui hata vile ziliwekwa.
Sijui.
Unasikia?
Nasikia.
Umesikia?
Daktari, hata nashangaa.
Bwana Marcus, are you getting now the point? Yesterday I told you kuna some things ambazo tulitoa kwako pale. And haukukua ni kama unapata ufahamu pale. Eh?
From my background and my experience, ni haya mambo mimi sielewi na siyaingilii kwa sababu siyaamini.
Lakini sasa saa hii umeanza kuamini.
Unajua naishi huko ng'ambo. Hii mambo haya hakuna.
Na pia nimekueleza kuna mambo mazito kukuhusu. Sijui kama hayo mambo pia wewe ulifanya ukiwa katika hali yako ya sawa, ambao yo, that's later. That's between me and you. Tutayaongea tu baadaye. Lakini nao umesema kuwa you are surprised kuona vitu kama zile viko. Unajua kuna watu wakiambiwa uchawi huko they don't believe.
Kama mimi na sikuwa naamini kuna uchawi. Lakini nimeshangaa kuona leo.
Now, Liz, the best thing you have agreed ulifanya. So, na hii mawazo ambao nayaona hapa, there is mawazo ambao naona kuhusu about your mom. Kuna mawazo ambao naona kuwa soon utamfukuza kutoka kwako. Kwa nini unataka kufukuza mama yako?
Juu sipendi venye anakaa anaanza kuwa rafiki ya huyu.
Kai.
Nilikueleza huyu msichana atakugeuka.
Ulinieleza kai. Oh, Jesus. Yaani Liza, yaani unanifukuza? Niende? Sawa tu, nitarudi ushago. Lakini na wewe nimekukataa kama mtoto wangu.
Haijafikia hapo. Kwa nini umkatae?
Nitamkataa kwa sababu kama anaweza fanya vitu kama hizo, si mimi ndiye atanifanyia next.
No.
Lisa, mimi sijaamini kabisa kama ni wewe.
Mara yako ya mwisho kuona siku zako za hedhi ilikuwa ni lini? Unaweza kumbuka kweli?
Hata siwezi kumbuka.
Bwana Marcus, you have been complaining kuwa your wife amekataa kukupatia mtoto wa nne. Mmekuwa for long kutafuta kijana na unaona kijana mahali amewekwa.
What do you mean kijana? Kwani hiyo nyoka ni kijana?
Just Liz, hebu explain vile umeeleza. Uliambiwa aje? Kwa sababu Mark ni kama pia naye amechanganyikiwa. Eleza yeye vile ulielezwa kuhusu ile.
Niliambiwa kuna kitu huyo mchawi atatumia kumfunga tumbo asiwahi mzalia mtoto wa kiume.
I have no words. I feel like just taking a plane and going back to America, you know? Because this is too much. This is too much. I can't take this.
I did it out of love.
What kind of love is this?
I wanted to keep you.
Mapenzi ya aina gani haya?
Because I wanted to keep you.
Mapenzi.
Mark, nimekulilia kwa muda sana. Nikakwambia urudi, hadi ukanitusi mbele ya watu. Unaniaibisha mbele ya watu. Unaniambia kuwa mimi sifai juu ya huyu. Wakati anataka hata kutoa uhai wangu. Wakati nimeamua hata kuacha basi ukae.
Yesterday Bwana Mark, kuna swali niliuliza na house manager akajibu vizuri sana. Liz amekuja kwa mlikuwa mahali mkafanya shughuli zenu, Liz akabaki, wewe ukakuja kwa nyumba. Liz akakuja kwa nyumba late hours. You never bothered kuuliza Liz alikuwa wapi. Ulimuuliza alikuwa wapi?
Well, she's an independent minded person.
Na hebu muulize akwambie mahali alikuwa.
Mimi siingilii maisha yake.
It's okay.
Oh, well,
Ndio huyu muulize akwambie mahali alikuwa.
when we parted yesterday, tulipoachana jana, ulienda juzi usiku,
Juzi ya usiku.
kabla.
I had gone to deposit money in the bank.
No,
Yes, but you came in. You came in. We parted later, you know, we had dinner and then you had something to do with your friends.
later usiku, usiku.
Then I came home and I said, no problem, you'll find me in the house. You know, what happened?
Yeah, I'd gone with my friend Faith to see our witch doctor, because from time to time we must give him money to keep doing that.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. What are you talking about? The money I asked you to transfer, were you taking it to that particular?
Not all of it, part of it.
What kind of life is this? Are you a slave or something?
I'm so sorry, babe.
Oh, come on. Don't give me that right now, Lisa.
I'm so sorry.
No, come on. You're breaking my heart, you know.
Please forgive me. I'm so sorry.
No, I can't get this.
Please forgive me.
I can't get this. I don't understand this. It's beyond my imagination. We've gone through university. You are educated. You have a business to run. You have things I've given you to do. And then you want to do, you want to kill us? You want us to die?
No.
Na hiyo ni miaka 3 tu. Hajafikisha hata nusu ya miaka yangu mimi na wewe. Hiyo ni 3 na tayari ashafanya yote.
Do you see where you're going? Do you see what is happening here? Is this what you wanted?
But that guy promised me no one will ever find out. I didn't think it would ever come to this. I'm so sorry.
But you're ready to go deeper. You can see, you're ready to go deeper.
Mark, you asked a very genuine question. Mimi ni nani? Kwa nini na manipulate your minds? And you said I'm manipulating the minds of those two ladies. So are you still convinced that I'm not manipulating anybody's mind?
To be honest, at the moment, I'm totally confused.
Why?
I don't know which side or which side. At the moment, I need my time to clear my head.
No, I just need you to be on the right side.
To be honest, I need to clear my head. This is overwhelming.
No, you need to be on the right side of this lady. Because you believe on this lady. You don't believe on your wife. Isn't it? But what I'm trying to bring on the table is that everyone and each of us has a right to live. This lady has a right to live.
Well, that's fundamental. That's very fundamental.
The same thing, you have got a right to live. You have right to take care of your family, your wife and the kids.
Let me ask you, Rosie, have I agitated for a son?
That is the thing I'm here for. I'm not here to be against anybody. Eh?
Have I agitated for a son? Have I said I want a son?
Yeah.
When was that? I'm a modern minded man, man, even though I'm old.
Kumbuka watoto wetu ni watatu na wanaachana miaka ngapi?
Yes.
No.
Tatu.
Unaona huyu mzee, wacha nimuite mzee jina la heshima kidogo. Huyu kuna mambo fulani nitamuongelesha pia, ujue pia yeye kuna mambo fulani ameyafanya ama amefanyiwa, labda yeye hata yajua kwa sasa, lakini nitafika mahali nitamweleza ni kipi ambacho kiko ndani yake. So usimlaumu, usimlaumu, usimlaumu kwa sasa. Kwa sasa ile kitu tunajaribu kutafuta solution hapa, vile tumeketi hivi ama vile mmekuja, this is a whole family. Yule mtu mwenye yuko hapa ni house manager, si ndio? Kwa sasa au ndio watu most of them ambao you share a table together. The thing ambao we are looking here ni huyu msichana apate haki yake, of which mimi sina shughuli na yeye. Wewe as Marcus upate haki yako, kama mke wako apate haki yake. The same thing mama ya yule apate haki yake.
Yeah.
Mimi kama daktari siko hapa kuhukumu mtu yoyote. Niko hapa mwanzo kwa sababu ya huyu mama. Kama si huyu mama mimi singewajua. Na huyu mama nimemjua kwa sababu karatasi zake zilikuwa na issue. Mwenyezi Mungu nikafanya kazi yangu, karatasi zake zikawa sawa. Ndio sababu alinizii niwe pale. Na pia Brighton alichangia. Kwa hivyo kuwa kwangu hapa, siko hapa kwa sababu ya uhusiano wako na huyu binti. Mwanzo I can say mnapende sana kwa sababu miaka haikatazi mtu kuwa na rafiki. Kitu ya muhimu ni muishi vizuri. Kwa hivyo mimi siko hapa.
Mimi, Daktari, to cut you short, eh?
Yes.
Sijai kumwonyesha kwamba nina mpango mwingine tofauti na sisi kuwa pamoja kama familia, yeye akiwa hapa, huyu akiwa na mimi Amerika. So sikuwa naona sababu gani kabisa aende kutembea katika nyumba ambazo za giza.
Za ushirikina.
Bwana Marcus, unajua huyu ni Gen Z, si ndio? Ni huwa ni Gen Z mnasema, huyu ni Gen Z. Akili yao, mind ya hawa saa hii iko 100 ahead of us. Ile kitu sisi tunafikiria hapa, yeye alifikiria akatoka kwa huko kwingine. Huyu mama hakuwa anajua huyu atamfukuza hivi karibuni. Mimi ndio nimemwambia,
Sikuwa najua. Hata nimeshangaa.
na yeye amesema kutoka kwa mdomo wake hivi karibuni atatoka kwake, na ni mama yake mzazi.
Nimeshangaa sana. Ah, nimeshangaa.
Kama anaweza fanyia mama yake mzazi, wewe ni nani asikubebea akili?
Eh.